Wadau mbalimbali bado wameendelea kutoa maufundi kuhusiana na kikosi kamili cha Simba ambacho hivi karibuni basi kinaenda kuivaa timu kubwa ama kongwe hapa Afrika Al Ahly, ikiwa ni michuano ya kombe la kimataifa ama ligi ya mataifa Afrika. Basi kocha wa Yanga, utamjua ni kocha gani wa Yanga ambaye ameweza kutoa maufundi yake na kusema kwamba Simba iweze kuongeza nguvu katika safu ya ulinzi. Amesemaje? Ni kocha nani? Basi twende pamoja kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamis. Story kamili ni kwamba Mohamed Hussein almaarufu kama Machinga ambaye ni kocha msaidizi ndani ya timu ya Yanga Princess amesema kuwa wawakilishi wa Tanzania kwenye ligi ya mabingwa Afrika lazima waongeze nguvu kwenye safu ya ulinzi ambayo inafanya makosa mara kwa mara. Machinga alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, ni miongoni mwa legendi ambao wameweka rekodi kwenye soka la Bongo kutokana na uwezo wake wa kucheka na nyavu. Simba ipo nafasi ya ligi msimamo ikiwa imecheza jumla ya mechi 18. Safu ya ulinzi imeruhusu mabao 8 yaliyookotwa nyavuni na safu ya ushambuliaji imefunga jumla ya mabao 42. Ina kazi ya kumenyana na Al Ahly ya Misri Februari 23 baada ya kumalizana na AS Vita ya Congo Februari 12 kwa ushindi wa bao 1-0 ambao ni mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ikiwa ni hatua ya makundi. Machinga amesema hivi, mimi nitaenda kunukuu. Kwa upande wa ushambuliaji na viungo kidogo Simba imeimarika, ila shida ipo kwenye ulinzi. Hapo ndipo ambapo panahitajika umakini mkubwa na kuongeza nguvu katika kuweka ulinzi. Kwenye mashindano ya kimataifa wanakutana na aina tofauti ya washambuliaji kwenye mechi za kimataifa. Washambuliaji wana mbinu nyingi na uwezo wa kutumia nafasi. Ikiwa wataongeza nguvu kwenye safu yao ya ulinzi itawafanya wawe na uimara wa kumiliki mpira na kupunguza hatari, amesema Machinga. Kipa namba 1 Aishi Manula kwenye mchezo dhidi ya AS Vita ya Congo aliokoa hatari 5 ambazo ziliwapita walinzi wa Simba, jambo lililofanya viungo pamoja na washambuliaji kuungana na safu ya ulinzi iliyoongozwa na Joash Onyango pamoja na Pascali Sejiwawa. Hivyo basi wadau wa soka kupitia kwa kocha msaidizi wa Yanga Princess Mohamed Hussein aka Machinga, aliwahi kuwa legend wa soka hapa Tanzania, ameweza kutoa ushauri huo basi waweze kuungana na waweze kuimarisha kikosi chao cha ulinzi. I hope so kwamba watafanyia marekebisho kabla basi ya kushuka dimbani siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 2021, itakuwa ni siku ya Jumanne. Hivyo basi wanatakiwa tu wayachukue hayo kuweza kufanya kazi ili waweze kuondoka na alama tatu nyingine au at least waweze kuongeza alama moja katika safari ya mechi 4 ambazo zitakuwa zimebaki, watajua wafanye nini. Endelea kuifuatilia Dream Online TV na huyu hapa ni Haji Manara akiendelea kuzungumzia mchezo huo wa Jumanne dhidi ya Al Ahly ambao wanaenda kukutana na watajua basi waweze kufanya nini na ni kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanye. Haji Manara ametoa mwongozo kuhusiana na mechi yao pamoja na uuzwaji wa tiketi, pia jinsi gani wataweza kukaa uwanjani mashabiki, lakini pia waandishi wa habari kupimwa corona basi ni muhimu kwa hiyo siku. Embu msikilize huyu hapa Haji Sunday Manara.
Kubwa kama hizi, na tumeshafanya hivyo mara kadhaa. Timu za Misri ambazo zishacheza hapa zimefungwa hapa. Tulianza na Mehala Al Kubra mwaka 74 kwenye mchezo wa semi final klabu bingwa Afrika, goli la Sada Ali marehemu. Tukawafunga Ahli kama nilivyowatajia mwaka 85 hapa Kirumba, tukawafunga Heras Al Hudud, tukawafunga Nadi Zamalek, Tukawafunga Arab Contractors, tumewafunga Ismailia, tumewafunga Ahli na tunarudiana na Ahli na tutakwenda kuwafunga Ahli tarehe 23. Hatuna compromise na ushindi unapokuja kwenye Champions League katika level kama hizi. Mentally tumejiandaa na tunakwenda kwenye mchezo huu, hakuna choice, hakuna hadithi nyingine isipokuwa ni kupata ushindi ambao utatuwezesha sasa kuikaribia target yetu. Target yetu wote mnajua ya chini ni semi finals za Champions League. Narudia, so hard lakini no way, lazima tukashinde kwa nguvu kubwa ya jasho, kwa mapambano makubwa, lakini lazima tukashinde mchezo huu kwa maandalizi yetu na mipango yetu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Last game tulisema war in Dar, tuliita war in Dar, vita ndani ya Dar es Salaam, vita ya dakika 90 ya jasho na damu ya ndani ya dakika 90, tukafanikiwa. This time around tunasema total war, vita kamili. Ile ilikuwa vita ndani ya Dar es Salaam, hii vita kamili, total war, point of no return, hakuna kurudi nyuma. Tushakutana naye, hakuna kugeuka. Ahli kubwa, lakini ni total war na point of no return. Lazima tuwakabili, lazima tushinde. Kwa hiyo tutakuwa na slogan ya total war, point of no return. Ni vita kamili ya dakika 90, vita completely war, isiyokuwa na risasi wala mabomu, ndani na nje ya uwanja. Lazima tupate points 3 Jumanne. Ndio maana tumesema point of no return, ili tufikie target yetu. Yaani hatuna kugeuka nyuma, lazima tushinde tu, lazima tushinde tu. Wao ni wakubwa, wao ni mabingwa wa Afrika, lakini sisi tuna target ya kufika walipo na kuwazidi, na tutafanya hivyo kwa sababu malengo yetu sisi ni makubwa. Malengo yetu ni makubwa, na nataka kusaidia sio mpira tu wa Tanzania, lakini na region nzima hii ya East Africa. Sasa tuanze kuheshimika club za East Africa, tukiwa kama mwakilishi pekee wa East Africa kwenye group stage ya Champions League. Hatuwakilishi tu nchi yetu, tunawakilisha hii zone nzima, region nzima hii. Kwa hiyo tunacheza kwa niaba ya zaidi ya watu milioni 200 au 150 kama namba zangu sizifahamu vizuri, population ya zone nzima ya East Africa. Hawa mwakilishi wao wa raia wote hawa ni mmoja tu kwenye Champions League, Simba Sports Club. Kwa wachezaji wanaenda kucheza kwa niaba ya klabu yao, kwa niaba ya nchi yao, kwa niaba ya region nzima ya East Africa. Tunaenda kutetea bendera ya Simba, bendera ya Tanzania na bendera ya Afrika Mashariki. Kwao wao wananchi wa Tanzania na watu wa hizo nchi nyingine na washabiki wa Simba ni dua na sala, ni total war.